Taarifa ya mjane aliyekuwa akiishi katika nyumba ya karatasi kwa miaka kadhaa, wanahabari kutoka kaunti ya Kakamega pamoja na jamii ya Bichifi kutoka kaunti ndogo ya Mumias imemjengea mama huyo nyumba. Mama Dorina Wanunda, baada ya kufariki kwa mumewe, alilazimika kuishi kwenye nyumba ya karatasi. Wanahabari hao kupitia kwa mtandao wa WhatsApp walichangisha fedha pamoja na vifaa na kumjengea mama huyo nyumba.
Na hii wajamaa walipata mimi kama mimi mtu kama mimi nilikuwa nakufa kabisa. Sasa mimi nafurahi, walijengea mimi nyumba, nafurahi sana. Sasa mimi iko furaha. Sasa mimi naona mzuri, napika asante sana. Nyumba ilikuwa inakaa, ilikuwa baridi. Sasa mimi nakonjeka kabisa. Mimi ilikuwa kama mimi nakufa. Ndio walipata mimi, walitoa mimi huko. Sasa saa hii mimi nilipata nyumba, mimi nasikia mzuri, asante.
Shukrani zangu sana zinaenda kwa waandishi wa habari wa Kakamega kwa kutembelea mji huu na kupata mama kama huyu. Alikuwa na shida sana, hakuwa na nyumba yoyote ya kuishi ndani. Alikuwa anaishi tu katika nyumba ya makaratasi tu.
Tulikuja hapa siku moja katika shughuli zetu za wanahabari, tukapata kwamba mama huyu alikuwa anaishi kwa nyumba ambayo haikuwa inastahili. Kwa hivyo sisi kama wanahabari tukachukua hatua ya kuangaza taarifa hiyo, na mbali na ile kawaida ya wanahabari kuangaza taarifa na kuacha wahisani wajitokeze, sisi wenyewe tukaamua kujitokeza kama wahisani, japo kwa udogo wetu, tukahakikisha kwamba tumeweka fedha kidogo pamoja ili kuweza kumwekea mama huyu nyumba ambayo inaweza msaidia. Kwa hivyo nyumba hii ambayo iko nyuma yetu ni nyumba ambayo wanahabari wa kaunti ya Kakamega wote kwa jumla wamejitokeza na kuhakikisha kwamba mama huyu wamempa mahali angalau.